Sema kwa sauti ya ushindi. Yapo mambo 7 muhimu sana, ukijisemea mwenyewe kuna kitu lazima kitatokea katika maisha yako. Sasa kati ya hayo mambo 7, tuanza na jambo la kwanza muhimu sana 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 sana. Kitu cha kwanza inabidi ujisemee kwanza wewe mwenyewe. Wewe ni nani? Unataka nini? Kwa nini upo hapo ulipo? Alafu uvae ule uhusika, kwa sababu dunia inataka uhalisia. Watu hawanunui vitu feki, wananunua uhalisia. Haijalishi ni watu wangapi wanaamini unachokifanya, haijalishi watu wangapi wanakusupport, lakini kama umeamua kusema mimi najiamini, naweza fanya, unaweza, ipo siku kuna watu wengine pia watakusupport kwenye kile kitu unachokifanya. Hiyo ni kanuni ya kwanza muhimu sana. Jambo la pili, jisemee kwa sauti ya ushindi. Kila kitu unachokifanya, kumbuka kwamba hufanyi kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya wengine. Hata Mwenyezi Mungu alituumba sisi tuko tofauti tofauti, sio kwa ajili mimi nije ninufaike mwenyewe hapa duniani. No, kila kitu unachokifanya unafanya kwa ajili ya watu wengine, na hicho unachokifanya ukifanya kwa ajili ya watu wengine unalipwa. Ndio maana hata wale ambao tunaona leo ni matajiri duniani wa kutolewa mfano, wanafanya kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mindset yako ukiseti kwamba sio nafanya kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili ya watu wengine, maana yako wewe utakuwa ni jawabu la watu wengine. Na ndio Mungu hasa alituumba sisi wanadamu tuje tufanye hivyo. Na sisi kama Kurasa ya Ushindi, ndio maana tunakwambia hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. Kwa sababu kama utaweza kulifanya hilo, utakuwa umepiga hatua moja kubwa sana. Sisi kama Kurasa ya Ushindi tunafanya, ndio maana tunakwambia. Jambo la tatu muhimu, wakati wote jisemee maneno ya ushindi. Tunakaa maskani na washikaji, sometimes tunaenda kupiga story na watu ambao unawaamini kabisa. Kama huwezi kujisemea maneno ya ushindi, ni aghalabu sana kuja kufanikiwa. Kwa nini? Kuna connection kati ya maneno ya ushindi wanayokuambia watu na yale unayojisemea mwenyewe. Kama unaweza ukajisemea mwenyewe asubuhi ukiamka ukamwambia mimi ni mshindi, hiki nitaweza, kile nitaweza, hiki nitafanya, kile nitafanya. Mwenyewe unajiambia hata kama hakuna mtu pembeni yako, ile inatosha kuhakikisha inaamsha ile hali ya kwenda kufanya vitu. Ile inapigana vita na maneno ya watu wengine ambao wanakuambia huwezi wewe, labda maarifa yako madogo, elimu yako ndogo na nini. Yale maneno ya watu ambayo yatakuwa ni very negativity kwako, ukianza kujisemea wewe, ile nguvu inaenda kudestroy yale maneno ya watu wengine ambayo wanakusemea vibaya. Kwa hiyo wewe unakuwa mshindi. Jambo la nne muhimu sana, jisemee mwenyewe kwanza. Jifunze kuwa na shukurani, gratitude. Sio uwe na shukurani kwa watu. Kaa ukiwa peke yako, labda kuna sehemu ambayo ina utulivu mzuri, mwambie Mungu asante kwa yale yaliyokutendekea. Mfano, Mungu mpaka leo amekuweka, kuna marafiki wengi hawapo tena duniani, wewe upo. Hiyo ni kwa neema, sio kwa sababu wewe ni mjanja sana. Kwa hiyo unamwambia Mungu asante kwa lile lililotokea. Hilo ni jambo muhimu sana kwa binadamu, kwa sababu linaongeza uaminifu kwa Mungu. Yaani Mungu anaendelea kukuamini kwa sababu anaamini mwanangu ana uwezo wa kutambua nilichomfanyia jana. Kwa hiyo anaweza akatoa shukrani. Kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakatendewa jambo na kwake kutoa shukrani isiwe kama sio kitu, anaoni kama jambo la msingi. Lakini kama unataka trust kwa Mungu, jifunze kushukuru kwa kile alichokutendea. Usipime ni kikubwa kiasi gani. Mbele za Mwenyezi Mungu hakuna kidogo wala kikubwa, kwa sababu mafanikio yapo katika process. Yaani ile unavyoendelea kufanya kidogo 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 kidogo, at the end of the day unakuja kuona matokeo makubwa. Jambo la tano. Jambo la tano bwana, hili ni muhimu sana. Wazo lolote kwa binadamu yoyote huwa linakuja kwa njia ya uchanya. Kwa hiyo kama utalipokea ukiwa positivity, manake hilo jambo litatendeka. Lakini kama jambo limekuja kwa uchanya alafu wewe ukalipokea Ukiwa na ile laziness, yani ukalipokea basi tu, hata sielewi elewi, katika maisha yako hakuna kitu kitatokea, kwa sababu kama limekuja kwa njia ya uchanya ukalipokea kwa uchanya, na matokeo pia yanakuwa chanya. Lakini kama likija kwa uchanya ukalipokea kwa uhasi, matokeo yatakuwa ni hasi. Tuko duniani kwa muda mchache sana, sio mwingi. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha wazo likija unalitendea kazi, kwa sababu anayetoa wazo ni Mungu mwenyewe, sio binadamu, sio malaika, sio ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo you have to obey it na kuhakikisha unakuwa na energy ya kwenda kulifanya liwe katika ulimwengu wa uhalisia. Hilo ni jambo la tano muhimu sana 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 na ni la kuzingatia sana. Jambo la sita muhimu sana na la kuzingatia, chagua unataka uzungumze nini na mtu wako wa ndani. Watu wengi sana wanatamani kwenda kuzungumza na watu wengine. Hiyo ni given. Kila mtu anataka awe appreciated na watu ambao wanamzunguka na nini. Lakini tunakukumbusha sisi kama Kurasa ya Ushindi, sisi tunasema sisi tumetoka mtaani, tunaishi maisha ya kitaa, tunafahamu. Chagua unataka kusikiliza nini, unataka kuona nini, unataka kuambatana na nani. Hayo yote machaguzi unavyoyafanya lazima uwe mwenyewe, ujisemee mwenyewe kwamba mimi sitaki kusikia taarifa mbaya, sitaki kusoma vitu vibaya. Unachagua wewe mwenyewe, na hiyo ni sauti kubwa sana. Na ukitaka kuangalia kama ni tatizo kubwa, angalia namna ambavyo jamii tunayoishi sasa hivi, namna ambavyo ilivyo. Kuna mambo mengi sana yanatokea mpaka unashangaa hili limekuwaje, lakini kwa sababu mtu hakujisemea kwa sauti ya ushindi kwamba hiki sitaki, hiki nataka. Lengo uchague kipi unataka kiingie, kwa sababu mtu kinamtoka kile kilichomjaa. Hiyo ni ya sita. Ya saba, ya mwisho kabisa, tunavyoiona leo ni matokeo ya jana tuliyoiamini. Yaani leo hivi tulivyo, wewe na mimi unaniona mimi na wewe uvo, hiyo yote inatokana na jana vile ambavyo uliiamini. Sasa tunasema malezi ni msumari, nyundo ni mzazi au mlezi. Sasa hivyo ulivyo wewe inategemea kwamba mtu amegongomelea msumari, ameshika nyundo ameigongomelea, ndio maana leo uko hivyo. Sasa ili utoke kwenye hiyo mtanziko wa kufikiri kwamba naweza nikafanyaje, nitatokaje hapa, jambo moja, kama ni mzazi, mlee vizuri mtu unayemlea. Lakini kama wewe mwenyewe ni mzazi, jifunze vitu vipya kila siku. Hiyo itakusaidia kujua kwamba na mimi nipo kwa muda na kwa sababu kizazi ambacho kinakuja inabidi kiwe kizazi bora, kwa sababu kama mimi nilimesa, basi yeye asije kumesa. Hiyo inatengeneza mtiririko mzuri kabisa. Hayo ndio mambo 7 ya kujisemea kwa sauti ya ushindi ili vitu vitokee. Watu wengi wanataka kufanya chochote unachokifanya popote ulipo, ukijisemea kwa sauti ya ushindi vitu vinatokea. Isibaki kuangalia watu wengine wamefanikiwa, watu wengine wamefanya, wewe unaona kama huwezi. No, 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 no. Hata wao walijisemea kwa sauti ya ushindi kwamba they can, na wamefanya, na tunaona matokeo. Siku zote wanakuambia results don't lie. Hii ni Kurasa ya Ushindi. Mimi ni Alex Nyaganilwa. Tunasema hakuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani.